Habari yako mpendwa mtazamaji wa Mahanjumati popote pale ulipo, natumaini sasa hivi uko mbele ya runinga yako tayari kabisa kufuatilia kipindi chako ukipendacho, kipindi pekee kinachokufunza na kuburudisha masuala mbalimbali ya upishi. Na leo katika Mahanjumati tuko na pishi lingine ambalo wengi wenu waliliomba nilioneshe. Pishi hili ni mchuzi wa kuku, lakini mchuzi huu basi unaitwa chicken makanwala. Na origin ya chakula hiki kama ninavyopenda kuwafahamisha ni kwamba chakula hiki kinatokea India na mahitaji yake ni kama yafuatayo. Katika chakula hichi kama nilivyokutajia kinaitwa chicken makanwala. Kwa hiyo kwanza kuna stage mbili. Stage ya kwanza ni kumarinate chicken ambao unamtengeneze kama tanduri, na kisha utatengeneza mchuzi na baadaye utacombine vyote kwa pamoja na chicken makanwala itakuwa ipo tayari. Kwa hiyo mahitaji basi ya chakula hiki ni kama yafuatayo. Kwanza kabisa kama nilivyokuambia hii ni chicken makanwala. Kwa hiyo mahitaji ya muhimu ni kwanza unatakiwa kuwa na kuku. Kuku wako utamkata vipande size ya kupikia mchuzi, na baada hapo basi unatakiwa kuwa na bizari zifuatazo kwa ajili ya kumarinate huyu kuku wako. Na bizari hizo basi ni unatakiwa kuwa na tanduri masala kama unavyoiona, garam masala, pilipili ya unga pamoja na chumvi, kisha utaweka kitunguu saumu, tangawizi pamoja na mtindi. Tutachanganya marination hiyo katika kuku, kisha tutaacha pembeni wanaendelea kukolea viungo, na baada hapo basi tutakaanga katika mafuta ama unaweza kuwa grill na kuwa bake katika oven. Unaweza kutumia njia zote tatu kwa ajili ya kupikia hizi kuku. Baada hapo basi utahitaji mahitaji yafuatayo kwa ajili ya kutayarishia huo mchuzi ambao utachanganya na hii kuku. Na jinsi ya kupika basi huo mchuzi ni kwamba utakaanga kwanza vitunguu maji. Kwa hiyo mahitaji yake ni kwamba unahitaji kuwa na kitunguu maji, utavislice kama vitunguu maji viwili ambavyo ni vikubwa. Kisha unatakiwa kuwa na bizari zifuatazo ambao ni bizari nyembamba ya unga, pilipili ya unga kijiko kimoja cha chakula, kisha utakuwa na coriander masala pamoja na pilipili manga. Na kisha unatakiwa kuwa na garam masala nzima. Nikisema garam masala nzima na maanisha kwamba vifaa vifuatavyo, yani mahitaji yafuatayo ambayo unatakiwa kuwa na pilipili manga nzima, bizari nyembamba, karafuu, hiliki, mdalasini. Na kisha tutaweka pia na pilipili fresh ambazo za kijani. Kwa hiyo hayo basi ndio mahitaji kwa ajili ya kupikia mchuzi huu wa chicken makanwala ambao unaweza kusave chakula hiki pamoja na wali, chapati na kitu chochote ambacho ungependelea mwenyewe. Kwa hiyo kwa sasa basi tutaanza kutayarisha kuku wetu ambao kama nilivyokuambia kwanza.